Naam. Ndugu zangu, habari za jioni. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema na uzima. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili yako Mtanzania mwenzangu kwa ajili ya kunipa muda wako kusikiliza kile ambacho Mungu anatamani siku ya leo tujifunze kwa pamoja. Lakini ujumbe wa leo unasema jifunze kujitunza, jifunze kujitunza. Watu wengi duniani, akina mama, akina baba, wadada, imekuwa ni changamoto sana kwenye mfumo wa maisha. Ni kweli Mungu amekubariki, amekupa neema ya kipato na uchumi, lakini changamoto imekuwa ni kujitunza. Fedha ambazo Mungu ametupa tumekuwa tunafanyia vitu vingine ambavyo wakati mwingine havimpendezi Mungu. Kwa mfano, unakutana na wadada wameiharibu ngozi yao kwa kujichubua. Unakutana na kina mama wameiharibu ngozi yao kwa kuichubua. Mungu amewaumba kwa mfano wa sura yake. Mungu akakupa ngozi nyeusi na nyororo na laini, lakini mwisho wa siku, kwa sababu ya pesa ambazo unazo, umeamua kuikoboa sura yako. Umeamua kuikoboa sura yako na kuibadilisha kuwa mweupe. Changamoto ambazo zinakuja kutokea kutokana na kujichubua, mwisho wa siku ngozi yako inaharibika, mwisho wa siku ngozi yako inaingiwa na magonjwa, kwa sababu baadhi ya seli zimekuwa zimeuawa. Wakati mwingine unakuta umepata ujauzito wakati wa kujifungua, ukajifungua kwa njia ya operation. Sasa kwa njia ya operation lazima washone. Wakati mwingine sindano zimekuwa zikidunda, nyuzi zimekuwa zikifumuka, ni kwa sababu ile ngozi ambayo Mungu aliiumba umeiharibu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo inaweza kusababisha ukapoteza maisha kwa sababu ya kosa ya kuharibu ngozi yako kwa njia ya kujichubua. Lakini unakuta mtu amepata fedha, Mungu amempa pesa, anatumia pesa zake kwa ajili ya kutafuta wanawake, wanawake zaidi ya mmoja, na wakati mwingine wameacha ndoa, wamekimbia ndoa zao, wametafuta wanawake wengine eti kwa sababu wana pesa. Jitunze baba yangu, jitunze mama yangu, ndugu yangu, jitunze. Ukijitunza hata Mungu atakupa afya iliyo bora, na wakati mwingine Mungu atakuongezea miaka ya kuishi kwa sababu ya uaminifu wa kutunza afya yako, uaminifu wa kutunza maisha yako. Hivi ukitumia vizuri uchumi ambao Mungu amekupa, ukitumia vizuri fedha ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kuwasaidia wenye shida, saidia wajane. Kuna watu wameshindwa kusoma shule kwa sababu hawana fedha. Basi fedha ambayo Mungu amekupa, basi wasaidie. Hakika Mungu atafanya mambo makubwa kwako. Mambo ya anasa, umalaya umejaza umalaya kisa una pesa, ulaghai umejaa kwa sababu una pesa. Unyanyasaji umejaa kwa sababu una pesa na unanyanyasa watu wengine. Lakini Mungu anasema kwamba amuumizaye mwenzake, amtesaye mwenzake, anayemdharau mwenzake kwa namna yoyote ile kwa sababu ana uchumi, adhabu ipo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unapofanya mambo maovu ukashindwa kujitunza, mwisho wa siku adhabu inakuja kwa ajili ya mambo ambayo unayofanya. Mimi nikushauri, hata kama una uchumi mzuri, una pesa za kutosha, una miradi mingi, basi jitunze. Mama yangu unanitazama, unanisikiliza, jitunze. Ukijitunza tutafaidi mambo mengi kutoka kwako, tutapata vitu vingi kutoka kwako. Nchi itafaidi, watoto wako watafaidi, ndugu zako watafaidi. Nikuombe ndugu yangu, jitunze. Ukijitunza basi na Mungu atakutunza. Mungu na akubariki sana. Asante sana.